Karibu mtazamaji, kama tulivyokuarifu hapo awali, tuko na wageni ndani ya studio. Mmoja hapa anafahamika kama Alutalala Mukhwana na Dennis Ndumbi.
Na bila shaka ambao tuko nao hapa ili kuweza kuzungumzia mengi kuhusiana na swala zima ambalo tumekuuliza wewe mtandaoni, kwamba maoni yako ni yapi kuhusiana na IEBC na uchaguzi mkuu ujao. Maoni yako ni yapi kwa IEBC kuhusiana na uchaguzi mkuu ujao? Kwa kweli maoni ni mengi, tutakuwa tunapitia maoni yao huku tukiendelea na mahojiano. Lakini labda pengine tutawakaribisha mwanzo. Asante kwa kuja. Shukran sana Alutalala, shukran Dennis kwa kufika.
Asante.
Nafikiri kuna jambo ambalo lilikuwa linafurahisha watu baada ya hii katiba kuidhinishwa mwaka 2010, ikiwa inatoa mwanya, labda pengine kwa lugha tu ya kinyumbani ni kwamba kila yule ambaye atakuwa na doa hatakuwa hapati nafasi ya kuwania nyadhifa hizi za uongozi ama kushikia nyadhifa zingine muhimu katika serikali. Na ni kifungu ambacho watu wengi walikipenda ndani ya katiba, lakini kwa muda mrefu imeonekana kwamba kifungu hiki hakina nguvu. Kabla tusikie alichosema Chebukati, kimaoni yenu mnafikiri kifungu cha maadili na uongozi kimetendewa haki nchini Kenya?
Chapter 6, ukurasa wa 6.
Naam.
Asante sana kaka mdogo, asante mwana Hassan kwa makaribisho. Wajua, niliambiwa kwamba chui daima husalia kona yale madoadoa yake habadilishi, umpeleke kokota kwendako. Na mimi naona ndivyo ilivyo na sisi wa Kenya. Ukweli ni kwamba ile sehemu katika katiba ambayo ilitoa maadili iwe ni lazima, yule rais aliyetangulia mwaka 2010 ndiye ambaye alitwikwa na majukumu makubwa sana kuhakikisha kwamba kiwango cha kutii katiba kinawekwa juu. Lakini mwafahamu nyote kwamba hapo ndipo mvua ilianza kutunyia, kwa sababu mwana wa Jomo hakuwa ni mwenye kuheshimu katiba mia kwa mia. Alichagua atakayeheshimu, akachagua yale ambayo hatoheshimu. Na hiki kipengele cha kuwa ni wenye maadili ni kipengele ambacho kilikata kote kote, walio ndani na wasio ndani. Na juzi mwana wa Jomo amesema kwamba yeye kidogo alihofia kuwa ni mwenye kuchukua mjeledi na kuwachapa waliofisadi, lakini aliwahurumia, asante, aliwahurumia.
Alihurumia.
Lakini kwa sasa nawaahidi wa Kenya kwamba Martha Karua ndiye ambaye ataonyesha kiboko. Sasa huu ni kuamini kwamba yeye hakuwa na uwezo, aliogopa, aliwahurumia. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba katiba haikuwa nzuri. Katiba ni nzuri, lakini katiba lazima ipate viongozi ambao wako na moyo na bidii na hiari kwa kuitekeleza.
Naam, Dennis, unahisi kwamba kipengee hicho cha maadili na uongozi kinatiliwa maanani?
Msemo wa Kiswahili ambao unasema asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Basi tuna maadili tulitaka mwenye amefunzwa na mamaye, mwenye ana tabia nzuri, mwenye ana msimamo mzuri, na mwenye ambaye matendo yake tumeyaona ni matendo ya kusaidia jamii, kusaidia nchi, mwenye anayopenda nchi na mazalio mazuri kuliko yeye mwenyewe, si mwenye ambaye anajitajirisha. Kwa sababu Wakenya walitaka kiongozi ambaye anawajali na kiongozi mcha Mungu, kwa sababu tuligundua kutoka tupate uhuru 1963 nchi ilitwikwa nyara, ikaleta mabwenyenye ambao walikuwa wanabiashara wakakuwa wanasiasa, na kwa hivyo rasilimali ya nchi, nguvu za nchi zikatekwa nyara, zikafaulu kwa wachache, wengi wetu, na wengi wakakuwa basi ni maskini na holela. Na basi wakati ambao tulianza kuongea mambo ya reform ama mambo ya katiba mpya 2010, tuliweka vipengele mingi. Kuna hiyo ukurasa ya 6, kuna ukurasa ya 13 ambayo inaongea mambo ya public service. Basically constitution mzima inaongea mambo ya maadili. Lakini tuliona kwamba wakati ukurasa wa 6 ulipelekwa pale parliament, kwa sababu kuna ile infrastructure, ukijenga nyumba unasema ile nyumba unataka kujenga, lakini pia lazima ijengeke. Wakati tulienda kujenga hii nyumba, walipunguza simiti, wakapunguza ratili mingi, msumari ile ya inchi 9 wakaleta ya inchi 1. Lakini kwa sababu walijua hao nia yao si nia ya kufaulu nchi ama wananchi.
Kwa hivyo tusichoke kuleta siasa ambazo zina nguvu, lakini pia hata kama tumefanya hizi siasa muda kwa muda, miaka 50 plus years, tumeona kwamba kuzuia wezi kuingia kwa serikali na wizi katika serikali. Unasikia rais anasema kwamba mimi nilishindwa na yeye ni commander in chief of the armed forces. Umemtwika nguvu, you have given him all the utensils possible, na amesema yeye mwenyewe hajaweza kupigana na ufisadi kwa sababu historia ya ufisadi imefanywa katika kitengo cha rais, ile ambayo tunaita state capture. Zote ukiangalia Kenyatta 1, kuna mambo ambayo scandals kubwa zilitoka katika urais. Ukiangalia Moi utaona mambo ya Goldenberg, ukiangalia Kibaki utaona mambo ya Goldenberg, ukiangalia Kenyatta 2 utaona mambo ya Eurobond, utaona mambo ya Eurobond 2 katika their first term. Ukiangalia the second term utaona COVID billionaires, KEMSA, utaona mambo mengi. Kwa hivyo ni lazima tuweke sheria na ndio maana tuligawa tukasema wale ambao watapigana na ufisadi tutenganishe hizo nguvu. Rais akuwe na nguvu zake na zile institutions ama vipengele ambazo tuzipatie nguvu, lakini rais akiingia anamwaga maji moto kwa zile constitutions, kwa zile constitutional bodies ambazo zinafaa zipate ile nguvu ya kupigana na ufisadi, na hapo ndio shida iko.
Alutalala.
Asante, ukiniruhusu kaka na mwana Hassan. Wakati mwingine mimi huwa nasisitiza kwamba unapomlaumu mwewe kwa kula vifaranga, pia muulize mama yule mwenye wale vifaranga, yajua fika kwamba kuna mwewe angani, mbona akapeleka vifaranga kwenye nchi tambarare? Nasema hivi kwa sababu hii, tunapozungumza juu ya maadili, haya maadili hayatekelezwi kutoka mbinguni. Haya maadili yanatekelezwa katika jamii na jumuiya tulivyo hivi sasa. Swali ambalo mimi nimekuwa nikiuliza mara nyingi, kuna ubaya gani kuiba katika nchi ya Kenya? Kuna ubaya gani kuiba? Kwa sababu Kenya ni nchi ya makabila 47. Tuangalie mila na itikadi za baadhi ya hizi jamii. Katika nchi hii kuna jamii ambazo mila yao ni kuiba mifugo ya majirani ili wawe ndio wenye kukomaa. Kule ambako kijana akikaribia sasa kukomaa ili aozwe mke, lazima aende kwa jirani akaibe mifugo. Kimombo umeibatizo anaitwa cattle rustling, lakini wizi, aende kwa jirani waibe mifugo. Wakati wanaporejea nyumbani inakuwa ni shangwe na nderemo, kijana akafuzu. Si wizi huo? Pili, ni mila iliyo ambayo imekolea wizi.
Ni mila.
Wakati unachukua ng'ombe wa jirani waita nini? Ni sadaka. Pili, kuna jamii fulani ambazo kwazo namna ambavyo chembechembe za damu zao zilivyo, DNA almaarufu, walivyozaliwa, waliambiwa kwamba ukiiba ukishikwa makosa, lakini ukiiba ukifaulu basi wewe shujaa, wewe njamba. Sasa leo hii japo tuseme kwamba katiba ipo, raia wametekeleza wajibu wao kuhakikisha kwamba viongozi ambao wako juu pale wanatekeleza katiba. Imekuwa ni rahisi kuiba katika nchi hii kuliko kuwa ni mwenye maadili, na ndio sababu hata leo mchakato mzima kusema kwamba mrengo ule una ufisadi, mrengo huu mwingine hauna ufisadi, hilo halisaidii, maana hamna mweupe hamna mweusi, wote fisadi. Na ufisadi huu umekuwa ni saratani katika jamii yetu ya Wakenya. Saratani haitibiwi kwa panadoli.
Naam, kwa ufupi Lulu, kama nimemwelewa Alutalala anasema kwamba ataongea, Dennis ametoa mifano, lakini anasema kwamba chapter 6 ipo kwa mpiga kura.
Naam.
Yani kabla uende kwa, kama alivyosema, tulitoa misumari, tulitoa simiti, lakini simiti tuko nao mikononi.
Ujue unachagua nani.
Ni kwamba waangalie waliojitokeza, alafu useme mimi mwenyewe nataka kumchagua mtu. Maana jana kama umeweza kumsikiza kwa ukaribu, mwenyekiti Wafula Chebukati alisema kwamba mtanilaumu bure, lakini hichi kipengee hakina nguvu. Nafikiri
Akisema mikono yao yamefungwa kama tu.
akiafiki maneno yale kwamba anasema sheria ni hafifu, nyinyi mwajua ina uzito, lakini ukweli ni kwamba yoyote anaweza ikwepa hii sheria na hakuna kitu anaweza kumfanya. Tusikie alichokizungumza alafu tuendelee na mjadala wetu.
Sonko, you've just mentioned a technicality. Just because of time constraint, 26 days to the election, you will not be challenging this, right? So what is the issue? Was it even necessary to begin with? Because it looks as though we have not even implemented it.
Yes, I think that's a good question. As a country, we have a very good constitution, chapter 6, very good. But the constitution cannot operate on its own. It needs legislation to operate. If you look at the legislation around chapter 6, the Leadership and Integrity Act, it's a very weak legislation. If you look at it insofar as the elective positions are concerned, there's only one small paragraph, section 13C, which says if you want to vie for an elective position, you fill a form, self-declaration form, and take it to IEBC to be cleared. That's all it says. It doesn't say anything else. So the first thing we are talking about here is weak legislation around implementation of Chapter 6.
Bwana Alutalala, nikimsikia Chebukati, Bwana Chebukati akizungumza kuhusiana na chapter 6 akisema kwamba ni sheria hafifu sana. Wajua, kwa mtu ambaye anatutizama anauliza kwani hiyo sheria imetungwa leo? Manake wamekuwa, mbona si kitu ambacho wameweza kusema kwamba jamanini turekebishe kipengee hiki?
Naam, naam. Mwana Hassan, kuna ukweli fulani katika aliyosema Mheshimiwa Chebukati. Mfano mzuri ni ile sehemu katika katiba ambayo inasema kwamba iwapo kuna ile kura ya maoni, kuwe na sheria ambayo itaainisha kwa marefu na kwa uhakika kura ya maoni itatekelezwa namna gani. Unakumbuka wakati BBI ilikuwa inakuja, wabunge maksudi wamekataa kupitisha sheria ambayo itakuwa ndio inaunga mkono maelekezo ya katiba kwamba iwapo kutakuwa na kura ya maoni, kwa mfano hizi alama ambazo nitakana kila wakati unahitaji kuchukua kura kwa wananchi, kila mwananchi lazima apige alama. Hakuna kanuni za kufuata. Unakumbuka wakati ule mwingine Mheshimiwa Raila akiwa wamependekeza kwamba wanataka kura maoni, wakiambiwa kwamba baadhi ya alama zao zilikuwa ni sura za ng'ombe, zingine sura za wanyama, lakini katika lugha ya Kimombo verification of signatures, hakuna sheria ambayo inajikita katika kuelekeza kwa uhakika kwamba ukitaka kufanya verification of signatures, huu ndio utaratibu. Kwa hivyo kuna ukweli fulani katika yale ambayo anazungumza Mheshimiwa Chebukati. Hata hivyo, mimi nalosema ni kwamba katiba iko bayana na Leadership and Integrity Act pia iko bayana.
Lakini haifuatwi.
Ambalo ni tatizo ni kwamba sisi raia tumekuwa ni wenye kuwaenzi wale ambao hawana maadili. Wakati hawa mabwana, kwa mfano, tuchukulie mfano hii sakata aliyoitaja hapa kakangu ya COVID millionaires. Wakati Kenya imeenda IMF kukopa pesa, IMF imeambiwa kwamba baadhi ya masharti ambayo mtafuata ni kwamba tunataka hesabu maalum kuonyesha namna gani pesa za COVID-19 zilivyotumika. Raia wanajua. Leo hii serikali ya Uhuru Kenyatta inakimbia kurudi IMF kusema kwamba tulishindwa kutekeleza masharti. Masharti gani? Kueleza ni vipi COVID-19 ilitumika. Kungalikuwa mwana wa Jaramogi yungali katika upinzani, leo hii kungekuwa na maandamano kusema kwamba wezi wa COVID wafanya nini? Washikwe. Raia tumekuwa ni kwamba hatuwezi kutoka wenyewe, namna ambavyo Sri Lanka wamefanya. Sri Lanka wamefika mwisho, wakaamua kwamba wao wataenda mpaka kwenye nyumba na makazi ya rais, wakaenda mpaka wakavamia kidimbwi cha maji kule swimming pool, wakaogelea katika kidimbwi cha rais, wakalala kwenye kitanda cha rais. Wamechoka mpaka huyo rais katoroka, kafika uwanja wa ndege kazuiliwa.
Hata waziri wa masuala ya fedha
Kazuiliwa. Sasa shida ni sisi wananchi, tusiwe ni wenye kulielia kwamba viongozi ni wajanja sana. Mwanasiasa kila mara hutaka kujua ni lipi ambalo nitafanya raia asinikatae, na wanasiasa washajua ambalo utafanya kwa vyovyote vile. Ukipata mwanya iba, na usiibe kidogo, iba nyingi, maana wakati kura ikifika, napoenda mkutanoni, raia hana haja ya manifesto, sahau.
Bottom up hana haja, Baba Care hana haja, raia ana haja kwamba ukishamaliza kuyazungumza hayo yote unaambia pigeni foleni, wampa 500, wampa 1000, hizo 1000 hana haja ziliibiwa ama zilipatikana namna gani? Kwa hivyo saratani kubwa kwa maoni yangu ni sisi raia ambao tumekubali kuwa pumbavu na kudanganywa kila wakati, kisha tuanza kulia kwamba viongozi ndio wezi, wanaiba. Mkiangalia nini? COVID imekuweko, aliyekuwa rais wakati wa COVID yupo, ndiye yule yule ambaye anakuambia sasa kwamba Martha Karua ataifanya. Wewe hukuifanya, una haki gani kutuambia fulani atafanya kama ulishindwa kutekeleza wajibu wako?
Sasa unajua mnapozungumza hivyo mnanichanganya kwa sababu kuna watu ambao wametwikwa majukumu kisheria na kikatiba kwamba wanakaa waangalie masuala ya ufisadi na maadili, ambao ni tume ya kupambana na ufisadi na maadili ambayo inafanya kazi yake, alafu ikatoa orodha ya majina kwamba hawa ndio wale ambao tunaona kwamba kuna tashwishi.
Naam. Naam.
Orodha ikatizamwa, walio katika orodha wapo, walipita katika michujo, wanakwenda katika uchaguzi mkuu. Hasa tume zile ambazo ziko pale kisheria, na tunaambia kwamba sheria ya kifungu cha chapter 6 ni hafifu. Je, tume zile nazo zinakuwa zina faida gani kwa taifa la Kenya, Dennis? Manake mwenye tume atakwambia nimefanya kazi yangu na nimempa Alutalala orodha ya wale ambao aliyepo orodha anasema kwamba kisheria sina nguvu ya kuwazuia, manake pia wanaweza tumia sheria.
Maanake wanaenda mahakamani,
Sasa tunaelekea wapi?
Unajua, ningependa kukumbusha daktari kwamba maskini hana haja, hana hoja, hana haja. Na tukiangalia katika vile serikali imejiunga ama nguvu ambazo serikali imetwikwa, nguvu za kifedha na enforcement zinakaa katika serikali. Parliament, hapo ndio mahali hoja iko. They can water down legislation ama waipe nguvu kabisa. Na kwamba katika ile independence ya IEBC ni kwamba IEBC imetukwa kisheria kuheshimu rights ama zile tunaitanga human rights na birth rights za kila Mkenya, kwamba kama Mkenya haja exhaust zile constitutional avenues za kusikizwa. Kwa hivyo namaanisha we Rash, kama kuna ndugu yangu ambaye tunajua yeye ni mwizi na ameiba na tumejua ameiba, lakini anaanza koti moja imesema yeye ni mwizi, kuna koti tatu haja exhaust, umeelewa? Lakini IEBC wanajua kwamba ule mtu si mzuri, lakini sheria bado imepatia yule mwizi nguvu
Ya kubisha mlango mwingine ajitetee.
ya kubisha mlango mwingine ajitetee. Milango mbili ama koti mbili zimesema huyu jamaa ni mwizi wa kupindukia. Wakenya wanajua huyu ni mwizi wa kupindukia. Koti la tatu linasema hapana, huyu jamaa si mwizi. IEBC ni maskini, ana haja peke yake ya kutekeleza uchaguzi ambayo ameheshimu nguvu za kicitizen za kila mtu. Shida iko katika pale National Assembly, na lazima tuangalie sheria ambazo zinahukumu mwizi bila kumpatia avenues mingi za kujitetea, kwa sababu wizi ni kitu.
Lakini watakwambia Dennis kwamba katika taasisi ile ya mahakama ni kwamba nao pia vifungu vinavyowaongoza wao ni kwamba unaweza ukapelekwa na baadaye ukapewa nafasi ukaja katika mahakama kuu, ukatoka ukaenda ukakata rufaa hadi katika mahakama ya upeo.
Na ndio nasema unajua Rashid, kitu muhimu ni kwamba katika ile criminal justice system, nikupatie mfano kwamba kama terrorist umeenda ukamwona Westgate, ndio huyo ameua watu, tumeona watu wamekufa, kuna evidence. Si lazima mtu kama huyo apeleke kwa mahakama. Sheria inamhukumu mali yuko, tunajua huyu kwamba ni gaidi. Katika public service, pesa ya umma inafaa sheria zake hazipatii wezi avenues za kujitetea sana na kujisafisha. Umeelewa? Kwa hivyo hata mali tumeona sasa hivi ni kwamba ukikuwa mrengo huu wewe ni mwizi kidogo, mrengo ule wewe ni mwizi mkubwa. Kuna hiyo differentiation at the end of the day.
lakini wote wamoja.
Umeelewa? Kwa hivyo wameungana pale katika National Assembly wakasema hizi sheria ambazo zinaweza tuhukumu sasa hivi tuzipige pigo kidogo. Na naona kwamba unajua ule kiongozi ambaye yuko EACC, frustration yake ni kwamba ile advisory yake haina nguvu. Haina nguvu kwa sababu katiba yetu imepatia Mkenya, whether we ni gaidi ama we si gaidi, nguvu ya kusikizwa na kujitetea.
Sasa
Lakini Hakuna pigo kubwa hii dunia kama kuibia Wakenya na umaskini. At the end of the day, mtu ambaye anaiba dawa na pesa za watu wa hospitali ni muuaji, kwa sababu watu hao wasipopata dawa, wasipopata matibabu vizuri, wanakufa. Umaskini ndio pigo kubwa zaidi duniani. Umaskini hauna tofauti na vita. Serikali ambayo imeanguka na watu wamepigana wakapigana mabomu haina tofauti. Ukiangalia Kenya saa hii, umaskini ni kitu ambacho kimetekelezwa. Hatukuamka jana tukajipata kwamba sisi ni maskini, ni maskini. Ukikaa chini useme kutoka independence mpaka saa hii miaka 50 na pesa ambazo zimepotea, ambazo ziko kwa mfuko ya watu, wamekula, wamefanya nini, hizo pesa zingesaidia Wakenya mpaka ule mtoto ambaye ilibidi akue kwa umaskini leo angekuwa amesaidia jamii mingi sana. Kwa hivyo lazima tuangalie vipengele katika sheria, vipengele ambazo zinapatia wizi nguvu ya kupata nguvu.
Na Alutalala, pengine wengine maana hoja zilikuwa nyingi, naona nikipungua tunaona tumefunguka zaidi tu. Mweze kumalizia kabla tuangalie baadhi mengine ambayo yalizungumziwa hapo jana.
Asante, asante kaka. Nimesema hivi, wakulaumiwa ni wengi.
Naam.
Kuku mwenye vifaranga akapeleka nchi tambarara alaumiwe, mwewe pia alaumiwe. Kwa hivyo sisemi kwamba raia ndio wenye kulaumiwa peke yao, lakini nimesema kwamba wajibu mkubwa wa raia haujatekelezwa. Tuchukue mfano. Mbona nasema kwamba raia wakiamua wanasiasa watabadilika? Tuchukue hiki kisa ambacho kimetokea jana, ambapo Mheshimiwa Sonko amekubaliwa sasa kwamba kwa mahakama kwamba atakuwa ni mwenye kupewa nafasi ya kuwania ugavana Mombasa. Mbona sasa? Ukweli ni kwamba baada ya ule mjadala wa magavana watarajiwa Nairobi kati ya Mheshimiwa Sakaja na Mheshimiwa Igathe, wale ambao wamemweka pale Mheshimiwa Igathe washagundua kwamba hapa kuna matatizo. Kura kubwa za Nairobi kwanza ni za Mkikuyu, Mluya, Mkamba kisha Mjaluo. Wakaona huyu Sonko, wajua baniani mbaya lakini chake dawa. Wakaona huyu Sonko tukimkaribisha hapa atatuletea kura za Wakamba Nairobi. Naye Sonko kapania kwamba mimi kafara yangu ni kwamba lazima mniruhusu kusimama wapi? Mombasa. Mbona Mheshimiwa Uhuru, mbona Raila Odinga, licha ya kwamba Abdulswamad Nassir ni mtu wake Raila Odinga, mbona Raila Odinga amekubali kwamba Sonko awe mwenye kusimama Mombasa? Kwa sababu wote wawili, Mheshimiwa Odinga, Mheshimiwa Kenyatta, wamegundua kwamba Igathe atalamba patupu. Maana kunavyokwenda joto la badilika na Sakaja huenda akachukua hiki kiti. Sasa ndio maana amemkubali Sonko, njoo hakikisha Wakamba anatupa kura. Na hivi ndio nimesema kwamba raia wakiamua kwamba hata uende kotini usiende kotini hatukutaki, hawa wanasiasa watasikiza. Pili, ikiwa raia hawana nguvu, katiba ya 2010 ilikuja namna gani? Kupitia mapambano barabarani. Raia wakasema tutaka katiba mpya. Saba Saba, Martin Shikuku, James Orengo, Julius Nthenge wakiwa wanaongoza, walileta mabadiliko ya Section 1A. Kwa nini? Kwa sababu raia wakisha kataa wamekataa. Kwa hivyo mimi nasema kwamba japo kuna shida katika sheria fulani, japo wanasiasa na wale ambao wamechaguliwa kufanya kazi za commissions fulani wanalegea, ukweli ni kwamba sisi raia tumekuwa ni wenye kuzembea. Mwisho, katika katiba kuna kipengele ambacho kinaruhusu raia kumkataa kiongozi na wamuita arudi nyumbani, inaitwa recall clause. Umekisikia wapi katika nchi hii mbunge akiitwa kurudi nyumbani? Pindi tu mswada unapopelekwa, yule bwana atapewa milioni 2, atanyamaza. Ndivyo hivi tumeoza sisi kama jamii.
Na Alutalala, swala la Sonko kuwania au kutowania ni jambo ambalo liliweza kuibuliwa hapo jana. Hebu tuweze kusikia Wafula Chebukati aliweza kusema nini kuhusiana na swala hili.
A High Court decision can be challenged at the Court of Appeal.
Yes.
Will you?
Yeah.
Mko na
We, in terms of the matter of Sonko?
Yes.
Let me put it this way. 26 days to election.
We must finish printing ballot papers. Actually, we are even late in making changes to the ballot papers. So in most of these cases where we are, we don't have time to take another action. I've not read the judgment. I believe the team will read the judgment. But as a commission, we would want to finalize this process so that we can give Kenyans a credible election on the 9th of August. We cannot have a situation where we want to then to say we are not ready for that particular elective position. But so we shall implement the judgment, and then if there are any other issues on the impeachment area, I'm sure they'll be cleared as we go along.
Nafikiri
Hakati rufaa.
maanake nafikiri pia anasema kama kimtazamo kwamba atasubiri wanasheria wasome, lakini pia kuna hoja ilijitokeza kwa njia ambayo sio moja kwa moja kwamba hata ule muda tulionao tukijaribu kwamba tutakuwa tunakata rufaa tutajichelewesha tena, kumaanisha kwamba tunaweza kubali ambalo labda si zuri lakini likawa zuri kwa sasa kwa sababu ya hali ambayo imetuzunguka.
Kaka mdogo yeye kesha sema kwamba mahali kuna vurugu na hawajaelewana, kesi bado ziko kotini, IEBC iko na uwezo chini ya katiba kusema kwamba Mombasa hakutakuwa na uchaguzi.
Naam.
Isubiri.
Subiri. Kwa hivyo ikiwa uteuzi wa Sonko unakashifu sheria, na Bwana Chebukati kama mwanasheria wa zamani, ikiwa kweli kuna sheria ambayo yadhalilishwa, angesema tutaenda kukata rufaa Mombasa, salieni, sheria inakubalia.
Naam, ndio maana akasema kwamba pia alisisitiza akasema tutasubiri pia atakayojadiliwa katika mahakama ya upeo zaidi kuhusiana na kesi ambayo ipo, alafu labda pengine by Ijumaa tupate uamuzi, lakini ilikuwa ni baadhi ya zile njia ambazo anazungumzia
Nishapita kaka.
Lakini Dennis, kuna mahali nadhani Marjan kidogo aliweza kujichanganya akisema kwamba returning officer pia ana haki labda ya kuweza kuandika jina, ama akasema kwamba wanamweka Sonko katika orodha ya wagombea wa kiti cha ugavana Mombasa.
Nafikiri sijui kipengele gani cha katiba ambacho kinasema IEBC na uwezo wa kuhalalisha uchaguzi fulani, kuahirisha, to suspend an election.
Kuhairisha, to suspend an election.
Yes. Kwa sababu ile uchaguzi wa August 9 umefungwa katika katiba, lakini najua kwamba chairman alikuwa anasema kwamba kuna kesi ni mingi kotini na zinasumbua orodha ya uchaguzi.
na uchapishaji pia wa makaratasi na maandalizi kwa ujumla.
Na uchapishaji si kitu, lakini at least ile preparedness, zile kesi zinasumbua kidogo. Lakini ukiangalia katika ile principles za justice ni kwamba hauwezi funga mahakama kwa sababu mahakama ni kama hospitali. Mwenye anataka kufikia haki anafaa afikie haki wakati wowote, wakati wowote, na mahakama inaweza peana haki wakati wowote. Kwa hivyo tunaangalia kwamba unajua mimi nasema kwamba democracy is progressive, yani demokrasia ni kama mtoto ambaye anakuwa leo yuko na meno, tena anagundua kumbe naweza uma mkate na nyama alafu ikatike. So IEBC inajipata mahali kwamba ule mwenye candidate ambaye mwenye uko uchaguzini anajielewa haki zake, na katiba yetu imepatiana nguvu sana. Ukiangalia Bill of Rights na ukiangalia vipengele mingi katika constitution, kuna clauses mingi za discrimination, mambo mingi mambo mingi sana. So ukweli ni kwamba nafikiria na bado nataka kupeleka hii mambo katika parliament. Ni vizuri tuangalie electoral timelines, na ni vizuri tuseme kwamba uchapishaji wa makaratasi unaisha tarehe hii. Sheria ikikosa kuresolve wakati huyu, mambo kadhaa yatafanyika, kwa sababu sahii commission wako karibu 50-50. Huyu koti itasema vipi, hii itasema vipi. So kuna ile uncertainty ambayo sheria inaleta pia. Na hiyo uncertainty ni kitu ambayo inafaa tuangalie. Nimependa kitu daktari amesema, na amesema kwamba mwananchi ambaye yuko na nguvu ni mwananchi ambaye anaelewa nani ndiye atatwika nani ndiye atatwika nguvu, nani ndiye ambaye hatapatiana nguvu at the end of the day. Lakini pia tukiangalia katika ile environment ya uaniaji katika siasa, wakati ambapo mwenyewe nilijaribu kuingia katika siasa in 2017, niligundua kwamba siasa si ya wale tunaita beginners. Kwa sababu kama hauna uzito wa mfuko, Kama haujuani katika zile political parties, kama hujafanya kazi at least miaka 10 na wewe mwenyewe utambulia patupu. Kwa hivyo ile uzito wa kujiinua ile uweze kujulikana, si ati hakuna watu wazuri, au watu wazuri hawajulikani, au watu wazuri hawana pesa, au watu wazuri si Sonko, au watu wazuri si Raila, au watu wazuri si, you know, the truth is kwamba kuna nguvu ambayo mwaniaji mzuri anafaa apate ili ajulikane na ili asikikane. Kwa hivyo pia demokrasia ya Kenya katika uchaguzi ni demokrasia ambayo ni kama mtoto ambaye yuko teenage.
Lakini ukisema hivyo Dennis, rudi pale pale kwa utawala kwamba si kwamba hauna nguvu, si kwamba hauna pesa, si kwamba hauna umaarufu, lakini wale wanaochagua sio vitu wanavyovihitaji kutoka kwako.
Angalia Nairobi, nilisimama kama senator Nairobi. Nairobi kuna constituencies 17. Rashid, unahitaji karibu milioni 50 kwenda kwa hizo constituency.
Zaidi.
Wards ni mingi pia. Uweke gari mafuta, uweke speakers, uweke nini, ukuja hapa Citizen uongee, utaongea mara ngapi ili uweze kujulikana? Kwa hivyo katika ile uzito ambao unatakikana kama wewe ni candidate mzuri na umejiamini, lakini pale nafasi iko ni anza. Ukianza leo, miaka 5, miaka nini, Mungu anaweza kujalia, lakini kama unajua kwamba unaweza badilisha nchi, ingia basi uweze kubadilisha.
Naam, kabla tuende mapumzikoni, pia kuna swala ambalo linaoana na mambo unayozungumza, pia kesi inayoendelea kwa na ile hoja ya kwamba kwa kile ambacho kinaendelea, je, tume ya IEBC inafanya kazi kwa sauti moja? Tume ya IEBC ina mshikamano na maelewano? Na wanahabari walikuwa hapo wakajaribu kutafuta kisa kimoja cha jinsi ambavyo ile shehena ya kwanza akataweza kupigia kura iliyokuwa na wasili, kwamba taarifa iliyopo kwamba kuna wengine walifahamishwa usiku wa kuamkia siku ya shehena.
Ilivyowasili.
Je, lipo tatizo? Tusikie alichokizungumza Bwana Wafula Chebukati.
Very interesting, or somebody will view it as so, that you will be called a day just before the papers arrive in the country and you're told tomorrow, and you have to divide your commissioners, yet you know that in the coming days we should be receiving the first batch on this day so that everybody is prepared. Don't you think that would raise questions even to those who view as it from their naked eyes?
Let me put it this way. Why did the commission go to the airport? It's not actually our work to receive and sign for the ballot papers. It's just symbolic for the country that we have witnessed the coming of the ballot papers, and then we left to the team to continue their work. So it's not the core business of the commission to be involved in receiving materials, procuring, logistics. We just do an oversight role.
Naam. Dennis na Alutalala, natumai kwamba mmesikia. Je, unahisi kwamba tume hiyo inazungumza kwa sauti moja?
Nafikiria kitu ambacho niliona ni kwamba kuna tofauti za kazi. Kwa sababu ukiangalia pale CEO ndio mtekelezaji. I don't know what to say in Swahili. Lakini yeye ndio mtenda kazi mtekelezaji. Sijui kama nimepata vizuri.
Afisa
Kwa hivyo afisa mkuu mtendaji.
Naam.
So ukiangalia last time nafikiria ndugu yetu Chiloba ndiye alikuwa anaonekana kwamba yeye ndio anahusika, anajua kila kitu, the administrative part of the elections.
Naam.
Na Marjan anajua kazi yake. Vile tuliona kwamba Marjan anajua kazi yake na anajua vitu mingi. Kuna maswali nafikiria ile disposition kupatana na Chebukati hata in real life. Saa zingine kujieleza unaona ni kama pengine ni ile tu disposition ya kimaisha. Lakini CEO kama hajui vile elections itakuwa, hapo ndio mahali nafikiria inafaa kuwe na shida.
Lakini kuna swali utaniwia radhi kukatiza Dennis. Nataka unasema kwamba kuna CEO ana ufahamu wa kila kitu na mwenyekiti wake hata kama hapendi kuzungumza, lakini wanazungumza vitu ambavyo havioani. Unajua inaweza kuwa sipendi kuzungumza, lakini ujumbe ni ule.
Kama tofauti.
Lakini kama labda pengine maneno yetu yanakinzana, maelezo yetu.
Unajua nilishuhudia interview yote na hakuna mahali wali clash. Nafikiria mahali hapana.
Dennis waliclash.
Mahali ambapo ilifanyika ni kwamba ule CEO alikuwa anafafanua. Hakuna mahali wali Huyu alisema hii na ule alisema hii na ni tofauti. Vile niliona, kwa sababu niliangalia interview yote, ndio.
Kwa ufupi nitakupa mfano kama swala zima la ambalo tumelizungumza la mwisho. Yeye alikuwa anasema kwamba kwa muda uliopo ni kwamba labda tutakuwa na ugumu wa kukata rufaa. Lakini sio akaeleza kwamba tutajaribu tuweze kuona mambo yanavyoendelea. Nafikiri
Lakini unajua hiyo si tofauti, hiyo ni kupatia nguvu.
lakini baada ya
Hiyo ni tofauti kubwa, manake ni kitu ambacho wanafaa wawe wamezungumza kabla ya kuzungumza na wanahabari.
Unajua nguvu ya IEBC ni kwamba ni kama tu nyumbani, Rashid. Wewe ukiulizwa kweli wageni wanakuja lisali moja, tutaweza kupika chapati 17? Lula sema, wewe unaweza sema siwezi. Lakini bibi anakuja anapatiana nguvu, anasema
Lakini hapo sizungumzi mbele ya wageni.
lakini kwa mujibu wa
ni sawa.
Nikimjibu
Lakini vile niliona si tofauti. Nafikiria ni Marjan, vile niliona alikuwa anapatia point uzito na anasaidia chama na ambapo mali chama na ilikuwa na tofauti. Na nafikiria ukienda zile, kwa sababu nimefanya kazi katika zile corporate organizations, ni majadiliano saa zingine unajua hapa mahali ambapo IEBC iko hawajai kuwa tena, ambapo mahali uko na kesi muhimu kotini na ballot papers zimekuwa printed, na pengine hii ni kitu ambacho hamjazungumzia sana.
no.
Sioni kama ilikuwa clash, niliona kama Marjan alikuwa anapatia uzito mahali ambapo chairman alikuwa kidogo ana
labda pengine tumalizie kabla tuna mapumziko mafupi, maanake Wakenya wanachohitaji kwa sasa hivi ni kwamba uchaguzi uende sambamba, lakini ile tume huru iwe iko huru na inafanya kazi kwa sauti moja. Kimtazamo wako, tuko hapo ama tupo hapo?
Asante. Unajua mengi ni ya kindani, na juzi kabla ya jana hii Mheshimiwa Chebukati akiulizwa hilo swali kwamba inakuwaje hii shehena ambayo imebeba makaratasi ya kupiga kura imewasili na kuna baadhi ya makamishna ambao hawakuwa na habari.
Waliambiwa usiku saa 2. Tena ina no.
Hawakuwa na habari mwanzo, waliambiwa jioni hiyo, labda usiku. Jibu lake lilikuwa hakukana, alisema kama kuna yule ambaye hakujua basi na aseme. Sasa huyu ndiye mwenyekiti.
Lakini ukumbuke Alutalala aliyezungumza hayo ilikuwa ni naibu mwenyekiti Bi Juliana wakiwa airport.
Naam. Aha.
Akasema hata sisi tulikuwa hatujui, hatufahamu, tuliambiwa jana kwamba shehena hii itawasili.
Naam.
Sasa hapo ndo swali lili.
Sasa mwanzo haya anazungumza ilikuwa ni mwanzo wakati hizo tetezi zilikuwa zinajitokeza. Chebukati akisema kwamba kama kuna yule kamishna yeyote ambaye hakujuzwa mapema basi na aseme. Kwa hivyo kama huyu kamishna mmoja amesema basi amelifichua kwamba kuna tofauti.
Na akakiri Chebukati, kweli niliwaambia usiku huko.
Asante. Na jungu kuu halikosi ukoko. IEBC ni jungu kuu. Ukweli ni kwamba hii commissioner ni commission ambayo inaongozwa kwa umbali na maslahi ya kisiasa.
Naam.
Na ukisikiza kwa makini wanavyozungumza, ni ukweli ni kwamba kuna wale makamishna ambao wameingia juzi, kuna wale ambao wanaitwa bakulutu, wale wazee waliokuwa pale mwanzo. Ambacho wanahitaji ni kamishna mmoja tu mpya, wawe wako na ile idadi ya kutosha kufanya biashara ya IEBC, maanake quorum. Kwa sasa tetesi ni kwamba kuna kamishna mmoja ambaye ashavuka upande huo. Hawa wengine watatu wapende wasipende, itabidi wafuate kama ng'ombe na mkia. Lakini hizo zote kaka Rashid ni tetesi, si jambo ambalo naweza kuja hapa mimi kama wakili niseme ni ukweli kwamba kuna tofauti.
Kalithibitisha
Zote tetesi kwa maoni.
nafikiria Rashid,
kwa sekunde tu tuchukue mapumziko,
kwa sekunde kidogo, lakini si vizuri ku accuse commission kwa sababu Chebukati alisema kuna tume tendakazi katika IEBC ambayo inahusika na masuala, na si lazima kama commissioner ujue next week but one saa 2 kamili shehena itaingia.
Secretary.
Bora uambiwe usiku kuja airport shehena imeingia. Hakuna siri hapo. Siri ni ya nini? Umeelewa? So Chebukati alisema vizuri na Marjan akasema ni ukweli, haya mambo ya kusajili kuna komiti ambayo inasajili. Basi ni kama hapa studio, si lazima nijue kamera na kamera mpya inakuja siku gani. Bora kamera ishaingia, ishaingia.
sababu wewe ni mgeni, lakini sisi wenyeji lazima tujue. Kwa hiyo wale ni wenyeji.
No, unajua kuna nguvu za organizations ni kwamba kila mtu ana kazi yake, na bora hiyo kazi itendeke kwa uhaki, Hiyo ndio kitu muhimu, kwa sababu kama wewe umeitwa usiku, umeambiwa shehena ya imeingia, basi kuja, si lazima uambiwe.
Na wewe ndio
Semi kitu, shikilia.
Hakuna usiri. No, kazi yako si hiyo, una kazi nyingine.
Sasa hiyo ndio Kenya halisia.
Yeah.
Mbona unamaanisha hivyo?
Kenya halisia kwamba kuna mengine yafaa uambiwe, lakini usipoambiwa tii, maana Kenya ni Kenya halisi.
Sasa utatii vipi na wewe tunasema ni tume huru?
Ashatii.
Semi kitu, tarudi na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu. Tuko na Dennis, tuko na Alutalala na tunaendelea na mengi ambao kwa kifupi yalizungumziwa hapo jana. Tukirudi bado tutakuwa tunapata kauli ambazo wanahabari wenzetu walikuwa wanauliza na wakatendea haki muda waliokuwa nao usiku wa jana. Sisi ni kuweza kutoa nafasi kwa wachanganuzi angalau waangalie kwa jicho la tatu kuna nini katika majibu na maswali yaliyopeperushwa.